Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA, na ni jambo ambalo lina make sense, yani ni jambo ambalo la maana kabisa. Jamaa ni moja kati ya wazungumzaji wa point kweli kweli mitandaoni kuhusiana na vitu ambavyo wasanii wanavifanya. Amekuwa akiwakosoa na kuwaweka sawa, amekuwa akiwasifia pale wanapofanya vitu ambavyo viko sawa. So ABIKUBANGA bwana, this time around amerudi tena na anataka ameweka sawa kuhusiana na kitu ambacho amekiona kwamba kuna uhitaji wa kurekebisha pale Konde Gang. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wanapenda sana kumfuatilia huyu jamaa kutokana na kwamba amekuwa ni moja kati ya wadau ambao huwaga wanakosoa hata lebo ambayo yeye mwenyewe anaifagilia. Yani jamaa ni shabiki wa HARMONIZE, lakini pale ambapo HARMONIZE anapokosea huwa anamwambia ukweli. Umeona bwana, au anamkumbusha kwamba bwana kaka, ukifanya hivi na hivi basi obviously kuna possibility kubwa sana ya kufanya vizuri au itapendeza zaidi, tofauti na vile ambavyo tunaviona kwa wasanii wengine na watu ambao wanawasupport au machao ambao wako nao uwaga wanawasupport japokuwa wanafanya vitu ambavyo ni vyeusi. Lakini ABIKUBANGA amekuwa akimweka sawa pia HARMONIZE pale anapoona kwamba kuna sehemu ambapo kuna vitu ambavyo vinakosekana. So this time around bwana amekuja kuzungumza kuhusiana na kitu cha ambacho kinaendelea dhidi ya Ibraah. Ni kwamba Ibraah bwana ni msanii wa pale Konde Gang na ni msanii pekee ukiachana na HARMONIZE mwenyewe ambaye amebaki katika hiyo lebo. Wasanii wengine wameshaondoka, lakini uwepo wa Ibraah pale inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna possibility kubwa sana ya HARMONIZE kuweza kusimamia vizuri au management ya Konde Gang kusimamia vizuri kazi za Ibraah zikaenda tofauti na hapo awali ilivyokuwa. Ni kwamba cycle ilikuwa ni kubwa, wasanii walikuwa ni wengi, kwa kuwa manage wote at the same time ilikuwa ni ngumu, lakini kwa upande wa Ibraah inaonekana kabisa kwamba Ibraah anaweza akasimamiwa kwa sababu yuko peke yake. Management au lebo ya Konde Gang ilikuwa na uwezo wa kumsimamia Ibraah, kumpush na kufanya vizuri sana kimataifa, kwa sababu ni mtunzi mzuri, ana sauti na ana package nyingine ambazo tunaziona kama msanii ni mtu ambaye anajituma, bwana ana uwezo wa kuandika na vitu vingine kama hivyo. Sasa jambo ambalo amelizungumza ABIKUBANGA, amesema kwamba kwa sasa hivi HARMONIZE kwa level ambayo amefikia ni msanii mkubwa sana na ameshajichimbia mizizi katika muziki huu hapa wa Bongo Flava. Ana uwezo wa kutulia tu asitoe ngoma hata miaka 5 na bado akaendelea kufanya vizuri. Yani issue ni kwamba HARMONIZE tu anakuwa na wasiwasi, ndio maana anahangaika kufanya makiki, kuachia ngoma back to back akiwa na wasiwasi kwamba labda status yake itashuka, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Inavyoonekana ni kwamba HARMONIZE yuko na fan base tayari, loyal fan base, yani ana mashabiki ambao ni wako waaminifu sana kwake, umeona eh? Kwa HARMONIZE anaweza asitoe ngoma hata miezi 3 minne na bado watu akawa bado wanamsupport. Anaweza kadedicate muda fulani hata wa miezi 6 akaamua tu kumpromote Ibraah na Ibraah akapata nafasi ya kushine akiwa pale Konde Gang. Lakini HARMONIZE anaonekana kama vile anambania kidogo Ibraah, Ibraah anakosa nafasi ya kushine. Hiyo ni kwa mujibu wa ABIKUBANGA, ameweka hayo wazi. Lakini pia vile vile at the end ni kwamba mwishoni bwana huyu ABIKUBANGA akasema kwamba iwapo kama HARMONIZE anaona kwamba labda Ibraah uwezo wa kumsupport ameshindwa, basi amrudishe kwa ampeleke kwa Sadala, akiwa anamaanisha kwamba ampeleke kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ameonekana kwamba ana appreciate kipaji, Diamond ana appreciate talent ambayo Ibraah yuko nayo, kwa sababu hata Diamond alishawahi kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweka wazi kabisa kwamba Ibraah anamchukulia kama mjukuu wake. Yaani HARMONIZE ni mwanae, lakini Ibraah ni kama mjukuu wake. Kwa hiyo ABIKUBANGA akapenyeza hiyo kwamba kama vipi HARMONIZE akiona kama vile ameshindwa kummanage Ibraah, basi ampeleke kwa babu yake Diamond Platnumz. Diamond anamtaka Ibraah leo kesho, na hatujawahi kumuona Diamond akiwa anamzungumzia sana Mac Voice ambaye ni msanii wa Rayvanny, lakini amekuwa akimzungumzia Ibraah from time to time, akiwa anaonekana kwamba Diamond maybe huenda akawa anamfuatilia Ibraah kwa karibu sana, na anahisi kwamba kuna possibility kubwa Ibraah akafanya vizuri sana akiwa pale Wasafi. Kwa hiyo ABIKUBANGA amependekeza kwamba kama vipi bwana amchukue HARMONIZE amchukue Ibraah ampeleke kwa Diamond, Diamond atammanage na mambo mengine ataendelea vizuri tu. So nataka hapo msikilize ABIKUBANGA mwenyewe, alafu tuangalie baadhi ya maoni ambayo wadau wamekuja kuzungumza kuhusiana na swala ambalo ABIKUBANGA amelisema dhidi ya Ibraah na HARMONIZE.
Yako unaitoka kesho kutwa chinga hayupo. Oya Konde Boy, kitu ambacho mimi nakiamini bana, yani hata ukae miaka 5 kwenye game la Bongo Flava hauwezi kupotea tena, kwa sababu tayari umeshakuwa giant. Lakini kuna kitu kingine nakiona design kama hujiamini hivi, na ndio maana unashindwa kumpambania Ibraah. Ibraah kwa nini unashindwa kumpambania? Kama amekushinda ni bora tukamrudisha kwa babu yake Sadala au vipi bana? Maana Sadala anamtaka leo kesho. Sadala yuko proud kabisa na wajukuu zake akiwemo Ibraah, ndo namba moja ukiachana na Macvoice yule mjukuu wa Chege. Maana yule yuko pending kama mtoto wa Mobeto. Mjukuu wake halali kabisa ni Ibraah, na Ibraah ana kipaji, Ibraah ana nyota, ana kila kitu.
Sasa yule ni bado bwana mdogo sana, usipompambania ndugu yangu tutafeli, umeshanielewa? Dogo atakuwa na mastresi, umeshanielewa bana. Mpambanie Chinga bana, sasa hivi ni wakati wa Chinga. Na ukuta hata kwenye hiyo albamu yako unaitoka kesho kutwa Chinga hayupo. Sasa hivi ni wakati wa Chinga bana, ushakuwa giant, hata ukae miaka mingapi bro, huwezi kupotea tena kwenye game la Bongo Flava. Umeshajichimbia mizizi. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA na hapa bwana. Mimi kwa jinsi ambavyo nimemsikiliza ameongea point, na hii ni mara ya pili anamzungumzia Ibra. Umeona bwana, mara ya kwanza ni kipindi ambacho Ibra alikuwa amekaa zaidi ya mwaka hajatoa ngoma hata moja, kitu ambacho watu wengi sana walishangaa na kuanza kumsema vibaya Ibra kwamba yupo kama hayupo, yupo kwenye management kubwa lakini hamna chochote cha maana anachokifanya, na kumkandia kwamba bwana hana lolote jipya. Yani Ibra bwana ameshapokea maneno mengi sana mazito kutoka kwa watu mbalimbali huko mitandaoni kumuona kwamba yuko katika lebo kubwa lakini hamna jambo lolote la maana. Ukiangalia wasanii wengine ambao hawapo katika lebo kubwa wakina Chino na wanakimbiza kweli kweli, tofauti kabisa na Ibra. Yani wakina Chino wako level nyingine kabisa ukimwangalia na Ibra the way pale alipo. Unaona Chino bwana ananunua magari daily, anafanya show daily, lakini Ibra hakuna show anayofanya, hakuna magari yoyote anayoendesha zaidi ya crown ambayo alipewa na lebo. Kwa hiyo watu wanadai kwamba Ibra yuko katika nafasi mbaya ukilinganisha na wasanii wengine ambao hata hawako managed na lebo kubwa au hawako chini ya msanii mkubwa kama Harmonize. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo ambavyo yalivyo kwa sasa hivi. Hii issue alisha kuizungumzaga huyu jamaa ABIKUBANGA kitambo kidogo kuhusiana na hii michongo ambayo imekuwa ikiendelea kati yake Ibra na Harmonize. So baada ya muda kupita sana, Ibra akaja akafanya interview, akatia sana huruma, lakini at the end of the day akapata nafasi na yeye ya kuja kutoa ngoma. Akatoa ngoma kama mbili and then akaja kutoa collab na Harmonize ile ambayo imetoka juzi hapa na ambayo ilipokelewa vizuri. Ibra akawa amerudishwa sasa kwenye game, lakini baada ya hapo tena tunaona mambo yamebadilika tena, amekuwa chembele. Ibra tena kama amepotea tena, yuko kimya tena kwa mara nyingine, kitu ambacho wadau wanaona kabisa kwamba da bwana jamaa kila akifurukuta ni kama vile anavutwa chini. Umeona bwana. So hapa kuna comments za wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna jamaa hapa amekuja ameandika kwamba bwana kweli kabisa jamaa amekuwa kama mchoyo hivi. Alitakiwa ampe nafasi Ibra ila sio kama hajiamini. Nilichokigundua ni kwamba Harmonize ni roho mbaya tu, anapenda trend yeye peke yake. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba tatizo la Ibra anaongea pembeni pembeni, anataka kuondoka Konde Gang mkataba wake ukiisha, na jeshi ameligundua hilo, na ndio maana akifanya show haitumwi kwenye YouTube. In short ni kwamba Konde ameshagundua kwamba Ibra anataka atoke na upepo wa Konde Gang. Umeona bwana. Kwa hiyo inasemekana kwamba kuna kitu kanaendelea chini chini. Kwa hiyo Ibra inasemekana kwamba mkataba wake ukiisha anataka kuondoka, na ndio maana Harmonize hampi support yoyote kwa sababu atakuwa tu anawekeza for nothing. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.